Hapo ulipo andika nyota 113 alama ya reli, alafu utaona kuna maelekezo yanafuata ya wewe kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa. Karibuni sana, tufanye kazi pamoja, na sisi tupo kwenye hii awamu nyingine ya 10% ya mikopo kwa ajili ya vijana, wanawake na walemavu. Wataalamu safi! Kama una simu umejaribu hiyo, umeona eh? Imeshakuletea maelekezo, si ndio? Hiyo ni njia nyingine ya kutoa taarifa, kwa sababu ukifuata utaratibu hakuna mwanya wa rushwa, si ndio jamani? Kwa hiyo mada zote zitakazotolewa hapa mzizingatie, fuateni kanuni, taratibu na miongozo yote mtakayopewa. Kwa pamoja tutaijenga Tanzania isiyokuwa na rushwa. Tanzania isiyokuwa na rushwa, utanijibu inawezekana. Tanzania isiyokuwa na rushwa. Sasa unapokuwa msimamizi, tabia ya msimamizi kwanza, tabia ya kwanza ni mwaminifu. Hebu sema mwaminifu. Lakini tabia ya pili ni mtu ambaye anawajibika. Hebu sema uwajibikaji. Ehe. Tabia ya tatu, huyo msimamizi anapaswa kuwa mkweli na muwazi. Hebu sema mkweli na muwazi. Ehe, kwamba unapoongea na vile vikundi sasa, weka taratibu wazi, wakuelewe, wajue kwamba wanapaswa kufuata kitu gani. Lakini pia tabia ya msimamizi huwa anatunza muda. Hebu sema kutunza muda. Usiwaite wale wa vikundi unasema utaonana nao, utakuwa nao, utafanya nao nini, alafu wewe mwenyewe hautokei. Kwa hiyo mtu ambaye ni msimamizi anakuwa anafanya nini? Anatunza muda, si ndio jamani? Lakini pia huyo msimamizi anakuwa ni mtu mwenye maadili, sawa? Hatafanya kazi yake kwa ajili ya kupewa chochote. Hebu mwambie mwenzako hakuna kupokea chochote, hakuna kuchukua asilimia yoyote, ni kutoa huduma tu. Ehe, tunatoa nini? Huduma, ili haya makundi maalum yafike hatua yaweze kujisimamia kiuchumi. Uchumi wa kikundi maanake baadaye unakuja kuwa uchumi wa taifa, si ndio? Kwa sababu tunatoa mikopo kwenye vikundi vya watu kadhaa. Sasa vile vikundi vikifanikiwa kiuchumi katika maeneo mbalimbali, maanake taifa sasa linasogea, kama jamii nzima ya Tanzania inasogea, na tunakuwa na jamii ambayo imeelimika kibiashara, kiuchumi na mambo yanaendelea. Sasa sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tuna dawati linaitwa dawati la kuzuia rushwa. Na mwaka 2021-22 tulifanya uchambuzi wa mfumo kuhusiana na utoaji wa mikopo ya 10%. Lakini tena mwaka 2022 2023 tukafanya tena uchambuzi wa mfumo kuhusiana na utoaji wa mikopo wa 10%. Na tulipofanya uchambuzi wa mfumo tulitembelea vikundi mbalimbali ambavyo wameomba mikopo, tukawakagua, tukaona kazi zao, tukaona changamoto zao, na kulikuwa kuna mambo kadhaa ambayo tuliona kwamba yanahitaji kufanyiwa kazi.